Katika hili juma tuendelee kupokea kwa namna ya tofauti, na nina uhakika ya kwamba Mungu anaendelea kusema nasi, na ninaamini kabisa hizi siku ambazo watu wa Mungu waliona ni muhimu ziwepo zitaendelea kuwa za kihistoria. Tunazungumza vitu vitatu vyenye kitu kimoja. Somo letu halijabadilika, ni lile lile. Labda nikuchukue wewe ambaye umekuja leo. Somo linalotuongoza ni nguvu ya ufalme wa Mungu na misingi ya kuongezeka kimwili na kiroho. Nguvu ya ufalme wa Mungu na misingi ya kuongezeka kimwili na kiroho. Na tukawatazama wana wa Israeli, Mungu anapozungumza nao katika mambo mengi anayowaambia, anasema mpate kuongezeka sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3. Lakini tukaona kwenye ile Mathayo ambayo tumetumia sana, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa, na mengine mtazidishiwa. Kwa katika siku hizi kadhaa tumejaribu kuzungumza hapa juu ya nafasi ya ufalme wa Mungu kwetu katika kutupelekea kuongezeka, kuongezeka. Na tulisema kuongezeka kimwili na kiroho, kuongezeka kwenye mambo ya rohoni na mambo ya mwili. Nafasi ya haki katika kukupelekea kuongezeka kwako, nafasi ya haki. Na mara nyingi habari za haki hazihubiriwi sana, hazifundishwi sana hizi habari, lakini ndizo zimebeba baraka kubwa katika kuongezeka kwa mtu. Nisikilize vizuri, utanielewa tu. Tunapozungumza juu ya ufalme, kuingia kwenye ufalme kuna sifa. Tulisema sifa ya kwanza, ili uingie kwenye ufalme wa Mungu lazima ukubali kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na sifa ya pili tukasema lazima uamue kuishi sasa kwamba maisha yanayompendeza Mungu. Tukasemaje? Ziko sifa hapo. Basi wewe unaenda ibadani, unasoma neno, unaimba tenzi, uko ndani ya ufalme. Tunapohama kwenye haki, tunahama na kitu kingine. Kwenye haki kuna wajibu wa kuishi hiyo haki. Nisikilize. Kwenye ufalme kuna sifa za wewe kuingia kwenye ufalme, lakini tunapoenda kwenye haki kuna wajibu wa wewe kuingia ili kuipata hiyo haki. Kwenye hii mistari tuliyosoma, Zaburi ya 9 na ya 10 ni zaburi zinazozungumzia juu ya haki ya Mungu, namna Mungu alivyo mwenye haki. Ukianza hiyo Zaburi ya 9 kuanzia mwanzo, utaona namna mtunga Zaburi anavyomtazamisha, muonyesha Mungu alivyo wa haki. Na anasema kama kuna kitu Mungu anachukizwa kwa watu wake ni mtu kutokutenda haki. Na anasema wale ambao walikiuka kufanya haki aliwapoteza kabisa, aliwafutilia mbali, hawakuonekana tena, wale ambao hawakuamua kukaa kwenye haki. Ili uipate haki kuna mambo kadhaa. Lakini kabla tujaenda unaipataje haki, nataka nikukumbushe haki ni haki ya Mungu. Kuna ni ya Mungu mwenyewe. Tuna mambo tunapaswa kufanya katika kurespondi kwenye hiyo haki. Lakini kuna Mungu wajibu wake wa kuiachilia hiyo haki kwa wanadamu ambayo ameshaiachilia. Mwenye haki ni Mungu. Lakini Mungu ameachilia pia wanadamu haki yake, na wanadamu wana wajibu wa kufanya katika kuiendea hiyo haki. Mungu ana wajibu wa kufanya juu ya haki yake kwa wanadamu, lakini wanadamu wana wajibu wa kufanya juu ya hiyo haki walioambiwa ni yao. Lakini pia kuna wajibu wa kufanya juu ya haki kati ya wanadamu na wanadamu na mimea na nini na nini. Wakati mwingine mtasikia kuna theolojia ya mazingira, ya theolojia ya haki kwa wanyama, haki kwa miti, kuna hiyo haki. Lakini mimi nataka nijikite sana hapa wajibu wetu sisi katika haki ya Mungu, kwa sababu Mungu alishajitanabaisha akasema Mungu ni Mungu, ni Mungu wa haki, na anachotamani kwa watu wake, watu wake wote wawe.
Maana ukisoma Warumi 3:20 inasema haki hupatikana kwa imani. Haki inapatikana kwa imani. Yamkini hapa kuna mtu atanisikiliza baadaye, anaweza akaenda mbali zaidi akaangalia kwenye Warumi hiyo 3:28 inajaribu kukinzana. Inasema haki haina nafasi katika imani. Lakini nataka nikufafanulie tu, ukisoma hapo utaelewa vizuri. Ni kwamba Paulo alikuwa anajibizana hapa na Wayahudi ambao wao walikuwa wameshika sana matendo ya haki na sheria kwa kutahiriwa. Kwa hiyo ukikuta mistari inakinzana usije ukaona hiki ni kitu kingine, ni kitu kimoja. Hapa tunakaza ya kwamba haki inapatikana. Wajibu wetu sisi wa Kristo kwenye haki ya Mungu ni matendo ya imani. Ni matendo ya imani. Ndio wajibu wetu, tunapaswa kufanya matendo ya imani. Ndio wajibu wetu. Na hapa ndo tumepigwa kwenye changamoto nyingi sana. Kuna watu wanajihesabia haki mara nyingi sana, kwamba anaona kama yeye ni mwenye haki, lakini bado hajaenenda katika wajibu wake ili kuipata haki. Kuna mtu anajiona ana haki kweli kweli kwa sababu ameokoka na aliombea pepo siku moja likatoka, anaona ana haki kuliko watu wengine wote. Nataka tuende pamoja hapa katika kufanya hiyo haki iendelee kuwa kwetu. Sasa hayo matendo ya imani yanadhihirishwaje? Namba moja. Hayo matendo ya imani yanadhihirishwaje? Namba moja. Na hapa pacha atazungumza kwa mapana zaidi. Mimi nataka niweke msingi tu ili usipotee tunapokwenda pamoja. Hayo matendo ya imani yanadhihirishwaje? Pointi ya kwanza. Matendo ya imani yanadhihirishwa kwa kuwa tayari kulipa gharama ya imani. Sasa hapo ndipo imani inapoanza kuwa ngumu kidogo. Na hapo ndipo unapoona watu wengi wanabaki huku tu nyuma kwenye ufalme, hawataki kuingia kwenye haki. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yangu. Kuwa tayari kulipa gharama ya imani. Watu wa Mungu, unapoingia kwenye imani, maana yake Mungu yuko pamoja nawe, lakini una wajibu wa kufanya, na ndani ya huo wajibu uwe tayari kulipa gharama. Kwa sababu unapoitwa, jambo la kwanza, ni kama unaacha vingine vyote, ni kama kuna vitu unajikunguta navyo, unaamua kukaa kwenye imani. Na moja ya gharama ya imani, ndani yake kuna majaribu, ndani yake kuna kusengenywa, ndani yake kuna kusemwa vibaya, ndani yake kuna watu wengine kuona kama unajiinua. Umekaa unaomba kwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unaanza kuambiwa hiki nacho kinavyolinga, mara kinafanya hiki. Gharama ya hiyo imani ili uiendee haki. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapookoka, unapokuwa ndani ya ufalme, ili uendelee kuendea hiyo haki ya Mungu, una wajibu. Na moja wajibu nimesema ni kukubali kulipa gharama ya imani. Hapo ndo siku ya kipindi sasa ndio mko tayari, mnaambiwa kuna kipindi leo. Imagine ndio tamthilia mpya inazinduliwa. Imagine mpya tamthilia, yani mbona hata utasikia tunajibu, mbona hata kesho ipo. Kulipa gharama ya imani, kulipa gharama ya imani. Na hapo ndipo Mungu anapoangaliaga watu wengi. Tunakuwa wengi kabisa, lakini kwenye kuvuka kwenda kulipa gharama tunajitenga, tunakuwa wachache kabisa. Unaambiwa unafanya kazi kanisani, kuanzia leo unafanya kazi kanisani, wewe ni dereva kabisa, uko vizuri. Unaambiwa sasa utakuwa unafanya hapa kanisani, kwa kweli hatuna mshahara, tuna posho. Lakini Mungu kuna wakati anakupenyezea kitu fulani kinaonekana kidogo kabisa. Imani yako inapopimwa, unapokuwa kwenye the right track, kuna wakati na Mungu anafungua mlango mwingine. Na mimi niko hapa kusema na wewe, wewe ambaye ulirudi nyuma yamkini kwa sababu ya gharama za imani. Kila unapogeuka wapendwa wenzako wanakusema, kwa sababu tu ulihubiri watu wakaona wao tuna mtu hapa, wameanza kusema, wanajipendekeza. Kwanza wewe sio wa mtaa huu, kwanza wewe hata sio mtu wa Morogoro, wala wewe hata hatukujui, haujui hata fellowship ina wenyewe. Imagine maneno kibao, ukasema ya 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 ya, nimechoka. Hapana, hakuna mtu mwenye kanisa lake, hakuna mtu mwenye fellowship yake, wala hatuendi kumwabudu mtu, tunamwabudu Mungu aliye hai. Ng'ang'ana kwenye nafasi ya kwako, kwa wakati wa kwako. Kuna Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa na nguvu za Mungu kama hauko tayari kulipa gharama. Kuna wakati utapaswa kufunga, kuna wakati utapaswa kuwa na maombi binafsi, kuna wakati utajificha mahali usome neno. Wewe uko busy masaa yote. Nataka nikwambie hakuna kinachoweza kupatikana kama hujalipa gharama. Kuna wengine hawako tayari kujitoa, kuacha mambo mengine ili aje kwa ajili ya Mungu kwanza. Hawako tayari. Alafu mwenzako anavyoinuliwa unaanza kuinua majungu, unasema na wewe. Wakati mwingine wewe mwenyewe jiulize tu, hivi kweli unafanana na yule mtu namna alivyojicommit kwa Mungu? Niko hapa kusema na watu wa Mungu mlioko hapa, Mungu yuko tayari kutuinua, lakini mara ngapi umekubali kusogea kwake na kumwambia Bwana, ndiyo Bwana kwako nitasema ndiyo Bwana, katika hili nitasema ndiyo. Mara ngapi uko tayari? Mlango umefunguliwa na neema ya Kristo iko hapa. Ili ni juma la tofauti kwako, lakini lazima uache ulipe gharama. Kuna wakati utatoka ofisini ujala, utakimbia kwenye hili eneo. Kuna wakati utasema nitachelewa kidogo ili nipate neema ya maombi. Hizo ni gharama za kupokea baraka. Watu wa Mungu, Bwana Yesu.
Anasema nikiitwa hukumuni sina hofu mbele. Anasema kwanza rohoni ninakuwa na amani. Nipo kwenye hukumu, lakini moyoni nina amani. Kitu gani kinachokutengenezea amani? Haki. Haki ya nani? Haki ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Maana ukivishwa haki yake, haki inakwenda kuondoa hofu. Haki inakwenda kuondoa uoga. Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu mwenye haki. Tunapozungumzia juu ya haki, maana yake ni Mungu anayekwenda kuachilia haki ndani yetu, ambayo ile haki tunakwenda kuipokea sisi. Ile haki tutakapokwenda kuipokea sisi, yule aliyetupa haki anataka atuangalie, hawa niliowapa haki, je, wameipokea haki? Baada ya kuipokea haki, je, unaifanyia kazi gani hiyo haki? Kwa nini? Kwa sababu mtoa haki anataka aone kwanza yule aliyepokea haki. Kwa sababu ya ile haki ambayo Mungu amekwenda kuiachilia ndani yangu, kitu gani kinachotengenezwa? Maana wakati wanatengeneza hukumu, roho yako inakuwa na amani. Wakati wanatengeneza hukumu, roho yako inakuwa na amani. Kwa nini? Amani inayopatikana ndani ya haki ambayo Mungu anaiachilia ndani yako, vile ambavyo anavitengeneza kwa ajili ya kuleta uharibifu ndani yako, ile haki inakutengenezea amani. Wako watu ambao wanapita kwenye nyakati ngumu kwa sababu tu ya hukumu, hukumu ambazo zimetengenezwa na wanadamu, hukumu ambazo zimetengenezwa na ofisi, hukumu ambazo zimetengenezwa na waajiri, hukumu ambazo zimetengenezwa na mabosi. Lakini wakati huo ile haki ndani yako haipo. Haki ikiondoka, maana yake kinachoachiliwa ndani yako ni manunguniko, ni masimango, ni kilio, ni majuto. Kwa nini? Hakuna kitu kinachokwenda kubalance ile hukumu inayokwenda kutengenezwa ndani yako, ambayo ile hukumu inatengenezwa kwako, lakini ile hukumu kwako haina haki, kwa sababu hukumu inategemea na haki inayokwenda kutengeneza hukumu. Angalia, wamesaini sheria kwamba kwa muda wa siku 30 asionekane kumwabudu mtu mwingine isipokuwa abudiwe nani? Mfalme. Kumbe anayetafutwa ni nani? Danieli. Danieli ana haki ya nani? Ana haki ya Mungu. Sikiliza, ile haki imeshuka ndani ya Danieli. Alafu wapo watu ambao wanatengeneza sheria, sheria inakwenda kutengeneza hukumu. Hukumu ndani ya nani? Hukumu ndani ya mtu mwenye haki. Wakakaa kikao, mawaziri, maamini, wakatunga sheria, wakapeleka mswada, ukapitishwa, ukapelekwa kwa mfalme, na mfalme akasaini kwamba iwe sheria kwa muda wa siku 30 asiabudiwe mtu mwingine isipokuwa mfalme. Mfalme nani? Dario. Angalia.
Sasa sheria iliyosaidiwa inamtafuta mwenye haki wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umemtafuta katika mambo yote ya utendaji kazi, amekosekana, hajaonekana kuwa na hatia yoyote ile. Ikabidi sasa watengeneze kitu. Danieli, kwa sababu haki si ya kwake, haki ni ya Mungu, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo hata kama wameshatengeneza ile sheria, ile haki haijamtoa katika kusudi la Mungu, katika kufuata haki ya Mungu. Nasema hivi, ile haki haijamtoa katika kusudi la Mungu, katika kufuata haki ya Mungu. Sikiliza, unaweza ukawa wakati mwingine haki ya Mungu inaondoka ndani yako kwa sababu kuna sheria iliyotengenezwa ambayo ile sheria inakuja kukorofishana na haki ya Mungu ndani yako, alafu haki ya Mungu inakaa pembeni, alafu unasema sasa ngoja nifanye tu hivi, alafu baadaye nitairudia ile haki. Hakuna kitu kama hicho. Danieli akasema sawa, ikapigwa mbiu kwamba sasa asionekane mtu yoyote kumwabudu Mungu mwingine isipokuwa nani? Mfalme Dario. Sasa Danieli si alikuwa anaabudu kimya kimya, si alikuwa anaomba kimya kimya, si alikuwa anajifungia madirisha, ikabidi afungue malango, madirisha yawe wazi. Kwa nini? Moyoni nina amani. Moyoni nina amani na nini? Moyoni nina amani na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni nina amani na nini? Nina amani na hukumu. Hukumu ipi? Hukumu iliyotengenezwa kwa ajili ya haki niliyokuwa nayo. Nasema hivi, hata kama atakutengenezea hukumu, simamia haki ya Mungu ambayo ipo ndani yako. Uwe na uhakika ile hukumu atakayotengeneza haitakuwa na athari kwako. Kwa nini? Haki inakwenda kubatilisha makali ya hukumu. Sasa ninyi waambie msipate taabu kunitafuta. Angalieni tu madirishani hapa, tena pengine chumba changu kiko juu kabisa, muone namna ninavyomwabudu Mungu wangu, muone namna ninavyomwomba Mungu wangu. Mmetunga sheria sawa, mmeweka mswada sawa, mmenitafuta mimi sawa, lakini mimi sitatoka kwenye kusudi la Mungu, sitatoka katika haki ya Mungu. Tengenezeni visa, lakini Mungu wangu ninayemwabudu amekataa kumwabudu mtu. Huyu katika utawala wa Dario alikuwa nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu. Maana kutoka Dario kuna mwingine anafuata yeye. Ni sasa katika Tanzania hapa nafasi ya tatu ni nani? Waziri mkuu. Ndio nafasi alikuwa nayo. Lakini akasema hata kama umeniweka kwenye nafasi ya tatu katika utawala wako, sheria uliyoiweka, sheria uliyoitunga na mswada ambao umepitishwa unakinzana na sheria ya Mungu wangu, ambayo hiyo sheria imeachilia haki ya kumwabudu Mungu wa kweli wala sio mtu. Kuna muda wakati Mungu anataka adhihirishe haki kwako, anataka aache wakukamate, anataka aache wakupeleke gerezani, anataka aache wakupeleke mahali, yani anataka aache tu, lakini mwisho wa siku itajulikana ni nani ambaye alikuwa anastahiliwa kuabudiwa katika roho na kweli. Hapo tu. Si wakamkamata, wakamtupa kwenye nini? Kwenye nini? Tundu la simba. Simba hawajala siku 7, akatupwa mle ndani. Yaani panapokuwa na hukumu, moyo unakuwa na amani. Nasema hivi, wakati bosi wako analeta hukumu juu ya kazi yako, bosi wako analeta hukumu juu ya shughuli zako, pengine bosi wako analeta hukumu juu ya biashara, mwache hukumu, lakini ipo siku wale waliokuhukumu ndio hao hao watasema, imekuwaje huyu ametokaje kwenye mpenyo huu, ametokaje kwenye jaribu hili, ametokaje? Na anasema hivi, kama Danieli alitoka, na wewe utatoka kwa jina la Yesu, utatoka kwa jina la Yesu. Kasoma Biblia yako, kitu gani ambacho kilitokea? Danieli akatupwa. Alipotupwa kwenye tundu la simba, akashuka mle ndani. Aliposhuka mle ndani, wale simba wakageuka kuwa rafiki wa nani? Simba wakali sio wakali? Simba wakali sio wakali? Wale waliotengeneza sheria si wanajua wamemmaliza nani? Si wamejua sasa Danieli sasa kwisha habari yake. Simba hawajala siku 7. Kama ilivyokuwa kwa Danieli, na kwako itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Alo! Alo! Haleluya! Haleluya! Hebu mwambie jirani yako, hata kama wasipoamini Mungu wako, lakini ipo siku wataamini. Mfalme Dario akaenda akaita Danieli, je, Mungu wako amekusaidia?
Halafu simba ndio anatafsiri sheria. Sheria ipi? Sheria ya hukumu. Kwa sababu ile tafsiri ya sheria ilikwenda kutafsiriwa na simba, sio watu. Simba ndio walitafsiri sheria. Walitafsiri sheria wapi? Walitafsiri sheria wakiwa kwenye tundu la simba baada ya mwenye haki kushuka. Hey! Kumbe mwenye haki akishuka, hata punda atatafsiri sheria, hata ng'ombe atatafsiri sheria, hata nyoka watatafsiri sheria. Mwenye haki akishuka mahali, hata moto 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 uliotengenezwa kwa ajili ya wewe kuungua utatafsiri sheria ya kwamba kwa kweli sisi ni moto sawa, sisi ni simba sawa, lakini aliyeingia hapa ni mwenye haki, hatuwezi kumzuru, hatuwezi kumchoma. Kwa nini? Imetafsiriwa sheria ya kwamba huyu aliyeingia hapa hastahili hii hukumu. Kuna watunga sheria sawa, kuna spika sawa, kuna rais sawa, kuna viongozi sawa. Sheria ya Mungu itatafsiriwa mpaka na wale wasiojua kusoma na kuandika. Watatafsiri sheria ya Mungu ili wewe uweze kupenya kwenye hiyo hukumu. Na mimi nakwambia, sikiza nikwambie, hata mwaka huu 2024 zipo hukumu zimetengenezwa ndani ya watu. Ziko hukumu. Zipo hukumu zimetengenezwa ndani ya watu. Na hizo hukumu zinatengenezwa kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum. Hey, kuna simba wamewaandaa kwa ajili ya kukuhukumu wewe. Kuna simba wameandaliwa kwa ajili ya kula nyama yako. Kuna simba wameandaliwa ili wavunje mifupa yako. Lakini wapo ambao wametengeneza hukumu, wametengeneza sheria. Wewe simama na haki ya Bwana. Simama na haki ya nani? Ya Bwana. Usisimame na haki ya kanisa la Anglikana. Usisimame na haki ya mchungaji. Usisimame na haki ya Tanzania. Tanzania haiwezi kupeleka mbinguni, wala rais wako hawezi kupeleka mbinguni. Simamia haki ya Mungu, ambayo hiyo haki inapoachiliwa ndani yako, maana yake inatengeneza usalama wa hukumu. Ilibidi Mfalme Dario abadilishe, akasema wako wapi wale ambao walikuwa wambea na washakunaku, waliotengeneza mswada, waliotunga zile sheria? Akasema beba, beba wao, beba wake zao, beba watoto wao, wapelekeni kwenye tundu la nini? La simba. Na kuanzia sasa aabudiwe Mungu wa Danieli. Haki ya Mungu imeshinda, haijashinda? Haki ya Mungu imeshinda, haijashinda? Na wewe utashinda kupitia haki ya Mungu kwa jina la Yesu. Wale simba waliotengenezwa, wale simba walioandaliwa kwa ajili